Haba na haba, taifa linazungumza.
Karibu katika idhaa ya Kiswahili ya BBC na hii ni makala ya Haba na Haba.
Makala hii hujadili masuala ya utawala bora nchini Tanzania kwa kutoa fursa kwa wewe mwananchi kueleza changamoto na mafanikio katika jamii yako na kiongozi wako kupata fursa ya kueleza mikakati ya kutatua changamoto hizo na mafanikio yaliyopo pia.
Na leo katika Haba na Haba mjadala wetu utajikita katika usalama wa waenda kwa miguu nchini Tanzania.
Tunafanya makosa. Ni haraka tulizo nazo. Mbona hapa tumevuka watu wengi? Ndio tulivyozoea hivyo hivyo.
Takwimu zinaonyesha kwamba ajali zinazoongoza nchini Tanzania ni zile zinazohusu abiria wanaotumia vyombo vya usafiri wakifuatiwa na waenda kwa miguu. Nini hasa sababu?
Kwa mfano, mtu unatembea barabarani, unaongea na simu na unavuka barabara, huoni chochote. Sababu anaweza kuja mtu anaendesha baisikeli na gari, kwa kumuona yule mtu anataka amkwepe, lakini katika kumkwepa kwake anaweza kuacha njia akaenda kugonga mtu mwingine.
Na hii ndio sababu leo hii Haba na Haba tunauliza serikali nchini Tanzania inafanya nini kukabiliana na uhaba wa elimu pamoja na miundombinu ya watembea kwa miguu ili kunusuru maisha ya watumiaji hao wa barabara.
Tunatoa elimu katika shule za msingi, sekondari na katika mikusanyiko mbalimbali, kwa mfano kwenye vituo vya mabasi.
Ni sehemu ya majibu ya mrakibu wa polisi kitengo cha usalama barabarani Abel Swai, utakayemsikia kwa urefu zaidi hapo baadaye.
Je, ungependa na wewe ushiriki katika makala ya Haba na Haba juma hili? Ni rahisi tu, tuma ujumbe mfupi wa maandishi kwenda namba 0684 111 222 au tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii na uweke maoni yako huko tulipouliza kwa nini bado ajali za barabarani kwa watembea kwa miguu ni kati ya ajali zinazoongoza nchini Tanzania.
Swali hilo utalipata katika ukurasa wetu wa Facebook ambao ni BBC Haba na Haba, lakini pia Instagram na Twitter kupitia @BBC_HabaNaHaba.
Hapa studio nipo mimi Mary Richard na mwenzangu ni Faraja Samo. Karibu.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Kwa mujibu wa takwimu za shirika la afya duniani WHO za mwaka 2018, vifo vinavyotokana na ajali za barabarani zaidi ya watu watatu kati ya 10 vinatokana na wale wanaotembea kwa miguu, zikifuatiwa na vifo vya abiria wanaotumia vyombo vya moto.
Kwa mujibu wa kamanda wa polisi kikosi cha usalama barabarani Fortunatus Musilimu, mwezi Aprili mwaka jana, waenda kwa miguu 854 walipoteza maisha kutokana na ajali, huku zikisababisha majeruhi 1486 za waenda kwa miguu kwa kipindi cha mwaka mmoja.
Moja ya sababu kubwa ya ajali kwa watembea kwa miguu ni kutokuwepo kabisa au matumizi mabaya ya miundombinu ya waenda kwa miguu katika barabara.
Hapo Faraja, tunamaanisha kuna maeneo barabara zina miundombinu za waenda kwa miguu, lakini madereva na waenda kwa miguu wenyewe hawazitumii ipasavyo ama hawazitumii vizuri. Lakini zipo barabara ambazo hazina kabisa miundombinu kwa watembea kwa miguu.
Asante kwa kuliweka sawa hilo Mary. Sasa tuanze na mfano wa eneo lenye miundombinu ya watembea kwa miguu, lakini matumizi yake yamekuwa tofauti kabisa, jambo ambalo limepelekea ajali kwa waenda kwa miguu katika eneo hilo. Hebu tusikize taarifa ya mwandishi wetu Gabriel Mbwile kutoka Mbeya.
Eneo hili analonitaka mimi nipande hili gari sio eneo rasmi la wao kuchukulia abiria, bali ni lango la kutokea magari. Kabwe ni moja kati ya vituo vikubwa vya usafirishaji jijini Mbeya. Hebu tuende tukasikie kwa nini kumekuwa na tabia ya baadhi ya watembea kwa miguu kuvuka barabara katika maeneo yasiyo rasmi. Habari yako mama?
Salama.
Na kuona umevuka hapa kwa kasi sana. Kwa nini unavuka eneo hili ambalo sio rasmi kwa abiria kuvuka?
Hapana, tunafanya makosa. Ni haraka tulizo nazo. Mbona hapa tumevuka watu wengi? Ndio tulivyozoea hivyo hivyo.
Twende tupate maoni kutoka kwa mwingine.
Ni kweli ni inakutokea tu kama vile una haraka na unajikuta kwamba umekosea. Hilo ni kosa kiujumla, unatakiwa uvuke mahali pa kivuko.
Lakini uangalie usalama wako, maanake naona unavuka unakimbia. Sasa ile katika kukimbia, je, ungekutana na gari? Na hapa pana njia tatu hapa.
Ni kwamba nimeangalia huku na huku nikaona kwamba naweza nikavuka.
Lakini ulikuwa na mzigo, sidhani kama uliweza kuangalia upande wa pili. Huu mzigo umekuzuia kabisa na umekuziba.
Niliweza kuona na ndio maana nikavuka. Unavuka kwa kuwa una haraka.
Sio sisi wenyewe, maana takiwa ningevuka pale mbele kivukoni. Na uzoefu pia.
Mambo ya mjini unapeleka kijijini, eh? Wasafirishaji wao wanasema nini kuhusu hili?
Abiria ni wengi wanatokea huku, ndio maana tunakuja tunaweka hapa. Kama yule mama naweza nikavuka nikamvusha, kwa sababu ni abiria, namvusha namleta kwenye gari.
Na sisi huwa tunazidi tunawaonya sana, lakini sasa hawatusikii, wanaangalia urahisi labda.
Sio kwamba ninyi ndio mnawashawishi kwa sababu mnapaki magari yenu huku.
Sio.
Mnawasaidia vipi sasa wao kuvuka?
Hao bwana Ujumla labda ungejaribu kuelekeza wao wanavukia kwenye kivuko kule. Nadhani wakiwa wanavukia kule hata magari yenyewe labda naweza kawa yanasimamia kwa kule.
Sio kwamba ninyi mwanze sasa hivi kupaki magari kule, huenda abiria wakawa na wenyewe wanapandia kule.
Unaona tutamanisha sasa mpaka tunakuja tunafukuzia huko mbele. Maana wangekuwa wanavukia kule na sisi tungekuwa tunapaki magari kule.
Meleo Bizema ni mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Mbeya. Anazungumzia nini kuhusiana na tabia za baadhi ya watembea kwa miguu wanashindwa kuzifuata zile alama za barabarani kwa sababu tu ya mazoea?
Ninachozungumza ni kwamba wanakiuka utaratibu. Sheria ya usalama barabarani inaelekeza kwamba mtu yote ambaye anatumia barabara katika mazingira au namna yote ile ambayo inaweza kuwa hatarishi kwake, aidha kusababisha hatari kwa mtu mwingine, anakuwa ametenda kosa. Kwa hiyo pale unapokuwa unajua kwamba mimi ni mtembea kwa miguu, ninapaswa kufanya hivi au sipaswi kufanya hivi, lakini ukafanya kitu ambacho unaamini kwamba kwako, kwa mfano mtu unatembea barabarani, unaongea na simu na unavuka barabara huoni chochote, hiyo ni namna ambayo unaweza kuhatarisha mtu mwingine au wewe mwenyewe kujihatarisha.
Na kumekuwa kuna tabia ya baadhi ya madereva wa magari kushindwa kupaki katikati huku, bali eneo katikati ya kituo cha mabasi. Kama kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Mbeya, mmejipanga vipi kuweza kuhakikisha madereva kama wanaondokana na tabia hii?
Tunachokusudia ni kufanya operation maalum, lakini pale unapomkuta mtu anakuja kukaa labda getini, anajua kwamba hili ni geti la kutokea magari ambayo kila mtu anataka kutoka, unakuja kusimama pale gari yako unaanza kupakia abiria, hilo ni kosa. Kwa hiyo tunataka tufanye operation dhidi ya vitendo kama hivyo. Hiyo swala ninaliona pale Kabwe lipo, lakini pia na maeneo mengine. Stendi kubwa kwa mfano stendi ya mkoa, tabia kama hiyo haipo. Kwa hiyo nimeliona hilo na naamini kwamba nitalifanyia kazi, na wanisikie kabisa wale madereva wote wanaopenda kufanya tabia hiyo waache.
Asante sana Gabriel kutoka Mbeya. Kuna vitu vya kuangalia hapa.
Mhm.
Tumeona mfano wa eneo lenye miundombinu ya waenda kwa miguu, lakini matumizi yamekuwa tofauti.
Mm.
Watumiaji wanavunja maelekezo yaliyowekwa, madereva wa magari wanasimama pasipo na alama za kusimama kupakia abiria, lakini waenda kwa miguu wenyewe wanavuka hata pasipo kuangalia alama za pundamilia, japo alama zipo. Kabla hatujaenda kupata mfano wa eneo lenye changamoto ya miundombinu, huko visiwani Zanzibar, mwandishi wetu Rehema Mema ametembelea moja ya mitaa kujua namna gani waenda kwa miguu wanatumia miundombinu ya barabara.
Nimefika eneo la kituo cha daladala hapa Mnazi Mmoja, na nipo na baadhi ya wananchi wengi ambao wanasubiria gari katika eneo hili hapa, na mmoja kati ya hawa nimeanza kumuuliza, unapotaka kuvuka barabara huwa unazingatia vitu gani?
Mimi naitwa Abdalla. Nataka kuvuka barabara, naangalia kwanza usalama wangu mimi mwenyewe, naangalia ubavu wangu wa kulia, naangalia kushoto, navuka barabara kwa kutoa ishara ya kunyosha mkono kusababisha gari kama inakuja, huko mimi navuka barabara.
Naitwa Zakia.
Upande gani wa barabara unapaswa kupita unapotembea kwa miguu?
Upande naotumia mimi ninaopita wakati ninapotembea kwa miguu, kwanza tufahamu kwamba barabara ziko katika partition mbili ama zimegawika sehemu mbili tofauti. Kuna upande wa kulia na upande wa kushoto. Kwa hiyo inategemea upande gani mimi natokea kwa muda ule. Lakini kwa mfano kama natokea upande wa mjini kuelekea Mazizini, nitatembea upande wa kulia. Yaani inategemea na ile sehemu ambayo nitapita mimi kwa muda ule.
Ukiona hakuna alama zinazoonyesha njia ya kwenda kwa miguu, huwa nini kinakuongoza wewe kufanya maamuzi ya kuweza kukatisha barabara?
Naitwa Osmani Omari. Mimi huwa kwanza naangalia kulia na kushoto kabla sijavuka barabara.
Mwenda kwa miguu na gari wapo katika matumizi ya barabara na hakuna taa ambazo zinaonyesha kuruhusu eneo la gari kuweza kupita au mwenda kwa miguu sasa hivi zamu yake kupita. Nani amnapaswa kumpisha mwenzake? Yule mwenye gari au mwendesha kwa miguu? Nani ampishe mwenzake?
Kwa mtazamo wangu mie nafikiria hapo ni yule ambaye yupo kwenye gari
ndo anapaswa ampishe mtembea kwa miguu.
Unaendelea kusikiliza makala ya Haba na Haba kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC.
Na hoja tunayojadili leo, serikali nchini Tanzania inafanya nini kukabiliana na uhaba wa elimu pamoja na miundombinu ya watembea kwa miguu ili kunusuru maisha ya watumiaji hawa barabara?
Tuma ujumbe wako katika simu yetu kiganjani 0684111222 au katika ukurasa wetu wa Facebook ambao ni BBC Haba na Haba, lakini Instagram na Twitter pia kupitia @BBC_habanahaba. Hapa studio mimi ni Faraja Samu na mwenzangu ni Mary Goretti Richard.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Kama tulivyosema awali, msikilizaji, yapo maeneo yanayokabiliana na changamoto ya kutokuwa na miundombinu ya waenda kwa miguu japo barabara zipo. Wilayani Mbulu mkoani Manyara ipo barabara iliyosababisha vifo na majeruhi ya wakazi wa eneo hilo Kutokana na kutozingatiwa kwa miundombinu ya waenda kwa miguu katika ujenzi. Walter Mbaga ni mwandishi wetu huko.
Msikilizaji, nipo katika moja ya familia wilayani Mbulu mkoani Manyara ambaye imeweza kupoteza mpendo wao kutokana na kutokuwepo na miundombinu ya watembea kwa miguu. Na nipo hapa na mama, atatuambia anaitwa nani, lakini pia atatuambia ilikuwaje hali hiyo.
Naitwa Safina. Mtoto alikuwa anatoka shule, kwa kutokuwepo alama za barabarani, ndio hivyo, na spidi za hizi bodaboda, mtoto akawa amegongwa.
Na mtoto wako alikuwa na umri wa miaka mingapi na alikuwa yuko darasa la ngapi?
Alikuwa na miaka 6, yuko darasa la awali. Niliumia sana kwa kumpoteza mwanangu. Ningewashauri tu waweke alama barabarani ili kuepusha ajali za barabarani.
Baada ya kuongea na Safina ambaye amepoteza mtoto wake katika ajali ya pikipiki ambayo imesababishwa na kutokuwepo na miundombinu ya barabara katika barabara ya kutoka Mbulu kwenda Babati. Sasa nimekutana na wananchi ambao wenyewe wana yapi ya kusema kuhusiana na barabara hii ya kutoka Mbulu kwenda Babati.
Mimi naitwa Hashim Juma, napatikana Mbulu Darajani. Kwa kweli, kwa kuhusu miundombinu ya barabara, kwa kweli hairidhishi kabisa, kwa sababu hapa ukiangalia kuna barabara ambayo inakata barabara kubwa hii ya kwenda Babati, inatoka stendi ya Mahindi kuja chini, na nyingine inatoka maeneo ya Guang kule kwenda Babati. Kwa hiyo hapa ni kama T, akitaka kupita kuna kibao inaonyesha kwamba hii ni kipitio cha miguu wala zile zebra za barabarani, na hapa kuna kipande cha lami. Kwa ujumla ajali nyingi sana zinatokea hapa ambazo tumeshuhudia sisi kwa macho yetu. Kuna mtoto alishagongwa hapa karibu na msikitini akafa.
Mimi naitwa Mhandisi Prosper Joseph, ni meneja wa TARURA halmashauri ya mji wa Mbulu.
Pengine ni vigezo gani vinazingatiwa kuweka alama na miundombinu maeneo ya watembea kwa miguu barabarani?
Alama hizi za barabarani kwanza zinatofautiana. Kuna alama zingine kwa ajili ya udhibiti, zingine zinawekwa kwa ajili ya kuonya, zingine kwa ajili ya kutoa taarifa na alama zingine kwa ajili ya kuelekeza.
Wewe ni meneja wa TARURA wilaya hii ya Mbulu, pengine ni hatua gani mnazichukua kudhibiti matumizi mengine ya miundombinu barabara za watembea kwa miguu?
Kikubwa tunaweka alama za barabarani katika maeneo yanayohusika na tumekushaweka alama katika barabara nyingi ili kupunguza ajali.
Walter Mbaga, Haba na Haba, Manyara.
Baada ya kusikia taarifa hiyo kutoka Manyara ya mama aliyempoteza mtoto wake kutokana na matumizi ya barabara, tuangalie uhalisia. Mary, wewe huwa unatumia barabara siku zote?
Lazima, Faraja.
Unatembea kwa miguu ama umezoea ni kuendesha gari kutembea?
Aise, natembea kwa miguu na kwa kweli hatari ni kubwa kama eneo ambalo halina hiyo miundombinu kusema kweli, kwa sababu mimi barabara inayopita jioni nikiwa natembea, kwa sababu natembea pembezoni mwa barabara na magari ni mengi, na wakati mwingine watu wanarudi wakiwa wako kwenye kasi sana, na usipoangalia unaweza kweli ukapata ajali kama mtembea kwa miguu, kama hautakuwa makini. Wakati mwingine uko makini, lakini tunakuta dereva anayeendesha pia hayuko makini kuangalia kwamba Hii barabara wanapita watu, kwa hiyo niwe makini labda kwenda mwendo mdogo mdogo zaidi kama barabara haina matuta, kwa sababu barabara inayopita mimi haina matuta, haina
Hayuko makini. Au alama zile za pundamilia, unakuta kuna maeneo pia pengine zimewekwa zimefutika.
zimefutika. Nataka nikaone mimi, inawezekana labda ni uzoefu wangu peke yangu ambaye napita labda barabara moja ndogo.
Ukashuhudie kabisa.
Nataka nikaone sehemu ambayo kuna watu wengi, matumizi ya barabara, watu tabia za matumizi ya barabara zikoje. Nataka nikaangalie kutokea hapa.
Aha. Wazo zuri Mary, na wakati unafanya hivyo, acha na mimi nifunge safari kuelekea makao makuu ya jeshi la polisi, kikosi cha usalama barabarani, kufahamu sheria zinasemaje kwa mtu kutumia barabara.
Ndio.
Wakati msikilizaji anasubiri kutusikia tukiwa mtaani, ukiwa wewe barabarani na mimi nikiwa makao makuu ya jeshi la polisi kuzungumza na mwanasheria, tusikilize taarifa ya Dodoma. Huko hali ni shwari katika moja ya njia ambayo katika miaka ya nyuma haikuwa nzuri sana na wananchi walikuwa wakihofia kupata ajali katika maeneo hayo, lakini baada ya serikali kuboresha miundombinu hiyo, sasa hivi wananchi wanasema mambo ni mwerere.
Nipo katika eneo la Kizota hapa jijini Dodoma. Hii ni barabara ambayo inatoka katikati ya jiji la Dodoma na inaelekea katika wilaya za Bahi, lakini inapita kuendelea zaidi kuelekea katika mkoa wa Singida. Sasa eneo hili la Kizota miaka ya nyuma lilikuwa changamoto kutokana na ajali mbalimbali zilizokuwa zikitokea, na kwa mujibu wa wakazi wa eneo hili wanasema kwamba madereva wengi wa magari pamoja na pikipiki walikuwa hawafuati sheria za usalama barabarani. Ila kwa sasa barabara imeonekana kuboreshwa, kuna alama za barabarani, Zile alama za vivuko pia zinaonekana, mitaro imetengenezwa pamoja na kingo. Sasa ngoja nizungumze na wakazi wa eneo hili kutaka kufahamu hali ilivyokuwa kwa wakati huo na kwa sasa hivi ambapo barabara imeboreshwa. Ngoja niongee na kijana mmoja ambaye yuko dukani kwake. Hodi, habari za saizi bwana?
Salama bwana, habari?
Salama.
Unaongea na Victor Mboya.
Katika eneo hili we ni mkazi wa muda mrefu?
Kwenye hii barabara nimekaa zaidi ya miaka 10. Ukizungumzia miaka iliyopita hapo nyuma ilikuwa inaleta maajali. Alafu tukiangalia tena kwa upande wa pili hapa juu kuna shule, na tukirudi upande wa pili kuna biashara za kawaida zinazofanyika hususan kama mama ntilie. Sasa nyingi ukuta anavusha chakula kutoka ng'ambo ile kuleta ng'ambo hii, au anatoa biashara ng'ambo hii kupeleka ng'ambo ile. Kwa unakuta majanga ambayo yanatokea ni makubwa zaidi kwenye hicho kipindi cha hapo nyuma. Kwa sasa hivi tunaweza tukasema serikali imejitahidi kujikita kwenye swala la alama za barabarani. Lakini naweza kusema na madereva nao wamejitahidi kwenye alama za barabarani kwa kipindi cha sasa hivi. Tukiangalia hapo nyuma kuna basi ambayo kutoka Dar es Salaam ishasababisha ajali. Kwa hiyo kwa sasa hivi baada ya alama zimewekwa, naweza kusema ajali imepungua kwa kiasi kikubwa sana.
Ngoja kwanza niongee na mwanadada ambaye yuko hapa pembeni mwa barabara, yuko kwenye biashara zake. Habari za saizi?
Salama.
Ngoja nikae hapa hivi.
Kwa jina naitwa Kalunde Ali.
Bi Kalunde, we ni mkazi wa eneo hili kwa muda mrefu?
Mimi ni mkazi wa eneo hili kwa muda mrefu tu.
Miaka kadhaa iliyopita hali ya barabara hii ilikuweje?
Kidogo barabara hii ilikuwa kwa kweli inasumbua tena sana. Kwa sababu mazingira, uvukaji ulikuwa ni shida, ajali zilikuwa mara kwa mara kutokana na barabara jinsi ilivyokuwa. Lakini kwa sasa hivi tunashukuru.
Hapa kuna alama ya barabarani ambayo ni ya kuvukia. Pembeni kuna madereva wa pikipiki maarufu kama bodaboda. Ngoja niongee na mmoja wapo.
Mwanzoni kabisa kabla haijaboreshwa kulikuwa aise na ajali zinatokea kila siku, yani ilikuwa ni maafa, watu wanagongwa, wengine wanavunjika viungo, wengine wanakufa kwa sababu barabara ilikuwa haina alama za barabarani. Ina maana kama umeongozana na daladala na bodaboda, daladala anaweza kusimama popote.
Mary, wakati wewe unaelekea makutano ya barabara kadhaa hapo Mwenge, mimi nilikuwa nimefika makao makuu ya jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani, na niko katika ofisi mojawapo hapa.
Mimi naitwa mrakibu wa polisi Deus Sokoni, ni mwanasheria wa serikali, lakini pia ni mwanasheria wa kikosi cha usalama barabarani na msimamizi wa sheria za usalama barabarani kwa ujumla wake. Katika matumizi sahihi na salama ya barabara, sheria katika kifungu cha 64 A kubwa inatoa wajibu kwa kila mtumiaji wa barabara kuhakikisha anachukua tahadhari ya aina yoyote ile na kuwa makini anapotumia barabara ili kuepusha ajali zinazoweza kujitokeza. Na katika matumizi haya ya barabara, mtumiaji wa barabara haijalishi ni mwenda kwa miguu, dereva wa gari, dereva wa pikipiki, mwendesha baiskeli ama mtu yoyote awe abiria, kwa namna yoyote ile anapaswa kuwa na tahadhari ya ziada anapotumia barabara.
Sasa ni tahadhari zipi hizo ambazo mwenda kwa miguu anapaswa kuzichukua pale anapovuka barabara?
Haswa haswa kwa mwenda kwa miguu anapotembea barabarani anapaswa kuzingatia maeneo sahihi ya kuvuka barabara, lakini maeneo sahihi ya kutembea wapo barabarani. Daima tunasema unapotembea barabarani, tembea kulia kwa barabara ambako kutakuwezesha kuiona na kuitizama gari inayokuja mbele yako, na hatimaye uwe makini katika kuchukua tahadhari pale inapotokea dharura ya aina yoyote ama ya gari kutaka kukugonga. Kwa kuwa utakuwa unaiona mbele, utakuwa na nafasi kubwa sana ya kuepusha ajali. Wakati mwingine mwenda kwa miguu unaweza ukawa wewe ndio chanzo cha ajali, na inapotokea bahati mbaya unaweza ukashtakiwa kwa matumizi yasiyo sahihi ya barabara, hata kama wewe ni mwenda kwa miguu, kwa kuwa unao wajibu wa kutimiza kwa mujibu wa sheria.
Sawa, ili
Ni eneo la Mwenge, barabara ya Sam Nujoma, ni makutano ya barabara 8 kwenda na kurudi. Watu wako bize kweli kweli, wana shughuli zao, magari ni mengi, pikipiki ni nyingi, bajaji ni nyingi, lakini pia watu ambao wanavuka kwenye eneo hili ni wengi sana. Na mimi ambacho kimenileta hapa ni kuangalia hali ya utumiaji wa barabara ya watu katika eneo hili. Dada, mambo, ni wakati gani huwa unazingatia kwamba sehemu ambayo unataka kuvuka niangalie alama za barabarani kabla sijavuka?
Kuna wakati huwa navukaga kwenye alama za pundamilia na kuna wakati kama nikiona magari hamna navuka.
Aha, hata kama hakuna pundamilia.
Hata kama kuna pundamilia lakini nakuwa makini.
Hujawahi kukimbia kosa kosa na gari, pikipiki?
Hapana, sijawahi maisha yangu.
Hujawahi. Haya, sawa. Asante dada, safari njema.
Haya, nafurahi kuongea na wewe.
Haya haya, poa.
Haya.
Naona hapo ulikuwa unakimbia kabisa, unakwepa magari, magari ni mengi, lakini umeamua kukimbia kuacha kule ambako kuna alama za zebra, umekuja kuvukia hapa ambako hakuna. Kwa nini?
Watu tunavuka hapa kwa mazoea, lakini kisheria ni kule. Tunavuka kimazoea, lakini kwa kisheria kabisa ni kule. Siku nyingine huwa naamka napita tu kule kwenye zebra. Sema unakuta siku nyingine ndio hivyo, una haraka unakuta uangalii zebra unapita.
Ulikuwa unaelekea huku lakini umetembea parefu kuja kuzitafuta alama za pundamilia ili uweze kuvuka na sio kuvuka tu sehemu yoyote. Kwa nini?
Ni kwa usalama zaidi.
Kwa usalama zaidi. Sawa, ni hayo tu kutoka kwangu Faraja, kutoka hapa Mwenge kwako sasa wewe ambaye unaenda huko kuzungumza na madereva. Hebu tujue na tabia za madereva. Huwa wanazingatia nini pale wanapopita kwenye maeneo ambayo yana vivuko na mengine hayana vivuko? Nini huwa wanazingatia? Mimi kwa hapa nimemaliza, tukutane studioni hapo baadaye kidogo.
Habari za
Jua kali. Nje kuna jua ise.
Msikilizaji, ni studio tena na Mary alikuwa kwenye jua.
Kwa kweli jua ni kali huko nje.
Walau mimi nilikuwa kivulini.
Ay, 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 ay. Dar es Salaam imewaka moto.
Jua kali.
Jua kali.
Watu wanavuka hawayaoni magari.
Hawaoni magari kwa kweli Faraja. Yaani kama umemsikia yule dada pale anasema yani yeye anavukaga tu kwa kweli. Yaani ni kitu ambacho ameshazoea.
Hiyo hatari. Na kikubwa mi pia kutoka kwa mwanasheria, msikilizaji, umesikia kwamba sheria inakula pande zote, kwa mtumiaji wa barabara, mwendesha gari ama mwenda kwa miguu. Kwa hiyo sheria inamtaka kila mmoja kuangalia usalama wake. Kwa hiyo
Iko kitu nimejifunza kwako pia. Hebu tuende Morogoro kwa mwandishi wetu Vumilia Kondo. Yeye pia amezungumza na madereva. Hebu tusikie wao wa Morogoro wanasemaje katika hasa hizi tabia za matumizi ya barabara.
Kwa mimi kama dereva, ninapoona sehemu kama hiyo, kama kuna watu wawili au watatu au mmoja, kwamba naona kabisa ana ishara kutaka kuvuka barabara, cha kwanza lazima nitizame kwanza nyuma yangu mimi, kwa sababu ile sehemu sio rasmi, kwa sababu unaweza ukasimama ghafla ukasababisha ajali huku nyuma, wenzako akaja akagonga, au hata kwa kitu ambacho kumuokoa mtu mmoja au kumsaidia kwa mtu mmoja, mwisho wa siku huja kusababisha tatizo likawa kubwa la ajali au athari kubwa hata ya maafa kwa watu zaidi ya mmoja.
Naitwa Harriet Mkanga. Mimi ninawalinda watembea kwa miguu kwanza kwa kuzingatia alama za barabarani, alama za pundamilia, lakini pia kuwa makini katika udereva wangu kuhakikisha kwamba husababishi ajali.
Na sasa msikilizaji, moja kwa moja tuelekee kuangalia ujumbe uliotutumia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Sombi wa Singida, yeye anasema yeye binafsi ajali hizo husababishwa na madereva wengi hawako makini barabarani. Mfano dereva anachati huku akiendesha chombo cha moto. Pili, watembea kwa miguu pia walio wengi hawajui wajibu wao wakati wa kutembea. Isa Sambo mpenda amani, yeye anasema anatoka Dodoma area D. Shida ni madereva hususan bodaboda kutoheshimu alama za usalama barabarani. Pia baadhi yetu watembea kwa miguu tunajivukia mahali popote tu, kama tulivyomsikia Mary Goret huko katika njia panda huko ya Mwenge. Na hitimisha na ujumbe wa Betueli Bathomeo, watumiaji wa vyombo vya moto hasa huwa hawafuati kanuni na sheria za uendeshaji na waenda kwa miguu wote kupewa matumizi sahihi ya barabara.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Unaendelea kusikiliza makala ya Haba na Haba kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Mary Goret Richard na mwenzangu ni Faraja Samo.
Viongozi wenye dhamana wakipata nafasi kekeke.
Matumizi ya miundombinu iliyopo na elimu kwa wananchi, namna bora na rahisi ya kuepuka ajali ni jukumu la Jeshi la Polisi kitengo cha usalama barabarani. Na tayari hapa studio niko na mrakibu wa polisi Abel Swai uliyemsikia hapo mwanzo, mkuu wa kitengo cha elimu, mafunzo na uenezi makao makuu ya kikosi cha usalama barabarani. Karibu sana afande.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Na Tumeangalia kwamba ajali za barabarani hasa zinazohusu waenda kwa miguu ni kati ya ajali zinazoongoza nchini Tanzania. Nini hasa sababu?
Ya, ni kweli ndugu mtangazaji, baadhi ya makundi mengi hawana uelewa wa sheria, taratibu na kanuni. Jeshi la Polisi Kikosi cha Usalama Barabarani Tanzania tunatoa elimu katika shule za msingi, sekondari na katika mikusanyiko mbalimbali, kwa mfano kwenye vituo vya mabasi, Sabasaba, lakini na makundi mengine tofauti tofauti, kwa mfano maeneo ambayo tunaona kwamba hapa pana uhitaji wa utoaji wa elimu ya usalama barabarani.
Kwa namna gani uwepo wa miundombinu nzuri inawasaidia nyie kama jeshi la polisi kitengo cha usalama barabarani kusimamia na kupunguza hivi visa vya ajali kwa waenda kwa miguu?
Ni kweli ndugu mtangazaji, niseme kwamba wakala wa barabara kwa maana TANROADS chini ya Wizara ya Ujenzi au TARURA na jeshi la polisi kwa ujumla na wadau mbalimbali tunashirikiana kwa pamoja ili kuona kwamba maeneo teti, black spot, ambayo ni hatarishi au ajali zinatokea mara kwa mara, tunaketi pamoja, tunasolve kuona kwamba ni namna gani tuweke ile miundombinu iweze kuwa salama au rafiki.
ama TARURA huko vijijini, Na huwa mnaketi na huwa mnaketi Kwa namna gani huu ushirikiano unaweza kuleta matokeo pia kwa maeneo ambayo mpaka sasa hivi hayajafanyiwa kazi?
Tunakaa kwa pamoja. Ni endelevu kwa sababu sisi pale makao makuu tunawasiliana na wakuu wa usalama barabarani nchi nzima, na wao wanatuletea, wanaainisha maeneo ambayo ni hatarishi, ajionye kila mmoja aweze kukemea mwenzake, aekemee dereva, kwa mfano gari la juu la pamoja, kwamba unaona dereva anaenda mwendo mkali, basi mkemee, paza sauti, sema dereva punguza mwendo, punguza mwendo, punguza mwendo. Asipokuwa na usikivu, wasiliana na jeshi la polisi kwa simu namba 0682887722. Tujuze uko wapi, unaenda wapi.
Huko mkoani Manyara, katika kuhitimisha, tuna taarifa ya mwandishi wetu Walter Mbaga. Umesema hapo mwanzo kwamba mnajaribu kushirikiana na TARURA, TANROADS na pia mnawasiliana na maafisa usalama kutoka jeshi la polisi katika ngazi za wilaya. Kwa namna gani mnaweza kutatua tatizo hilo la eneo kama hilo?
Mkuu wa polisi wa wilaya anatakiwa, wa wilaya au wa mkoa, anatakiwa kuainisha hali ya ajali au hali ya usalama katika mkoa wake, maeneo gani yana usumbufu. Kwa hiyo akishaainisha hayo, moja kwa moja lazima tushirikiane na wenzetu wa wakala wa barabara, TARURA na kadhalika, kuona kwamba hili likoje, na halmashauri pia na manispaa wanatakiwa kushiriki pale, kwa sababu kila mmoja anatakiwa kusimama kwenye eneo lake. Lakini kama umekaa tu hovyo hovyo kwenye ofisi yako wala ufuatilii matatizo ambayo yanajitokeza, maana yake wewe hujitambui. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba hayo unayozungumza ndio nayasikia. Kwa hiyo na mimi nitafuatilia kule kwa mkuu wa usalama barabarani kule Babati, tuweze Manyara, tuweze kujua kwamba kuliko hiyo barabara ya Mbulu hiyo inayokuwa chanzo cha ajali, mbona hazitufikii sisi au ni kitu gani kinachotokea mahali pale. Kwa hiyo ni vizuri tutawasiliana nao tuone kwamba ni kitu gani na kuna tatizo gani kule.
Kwa namna gani mnawajibisha viongozi ambao hawatekelezi wajibu wao ipasavyo?
Tuangalie wakati tulio nao, sio wakati wa kubabaika kuwa na mchakato. Si hatuhitaji mchakato, tunahitaji vitu vifanyike ana kwa ana, kwamba mwenzetu ameenda ndivyo sivyo, tunamwajibisha kwamba tumeona kwamba wewe upepo tulio nao wewe huwezi kuendana nao, kwa hiyo hebu kaa pembeni kwanza, kama ambavyo sasa tumeona kwamba hata madereva ambao wameendelea kuvunja sheria.
Asante sana. Ni mrakibu wa polisi Abel Swai, mkuu wa kitengo cha elimu, mafunzo na uenezi, makao makuu ya kikosi cha usalama barabarani.
Haba na haba, taifa linazungumza. Haba na haba, taifa linazungumza. Sisi tunayeona.
Kwa nukta hiyo tumefika tamati ya makala ya Haba na Haba kwa juma hili. Kwa niaba ya timu nzima ya Haba na Haba, wafadhili ni idara ya kimataifa ya maendeleo ya nchini Uingereza. Mimi ni Mary Goret Richard
na mimi ni Faraja Samo.
Hadi wakati mwingine, asante kwa kuwa nasi. Kwa heri kwa sasa.
Huku viongozi wenye dhamana wakipata nafasi na kueleza.